It's Nurjaina Hamza kutoka Top Motion. Siko peke yangu, niko na Tunakuletea habari zilizo make headline kwa siku ya leo ni pamoja na Wasafi Classic kufanyaje?
Braina Brighton. Kupata mashitaka kutoka kwa bendi kongwe ya zamani ambayo inajulikana kama Msondo Ngoma au Ngoma ya Ukae. Bendi hiyo imewatumia mawakili wao Maximum Advocates kuwapelekea shitaka hilo la kudai milioni 300 taslim pesa za Tanzania, ambapo wametaka kulipwa kutokana na kionjo kile cha saxophone ambacho kimetumika ndani ya nyimbo yao ya Zilipendwa.
Na tuna imani kwamba Zilipendwa kila mtu anaifahamu. Zilipendwa imekuwa ikihit siku takriban miezi miwili, imekuwa iko mbele sana, lakini kutokana na mashtaka ya Ngoma ya Ukae imesema kwamba washtakiwa wanatakiwa kulipa milioni 300. Brian, unajua milioni 300 kwa siku za leo ni nyingi sana, sio kitoto.
Sio kitoto, mshikaji wangu.
Ya, unatazama Top Motion. Please usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.
Ha, tunaendelea. Kama nilivyosema hapo awali kwamba leo tunataka tuone au nataka uone vipi WCB watafanya maamuzi gani, lakini nimekwambia usubscribe, ulike na ucomment kupitia channel yetu ya Top Motion. Aha, mimi nataka nikuelekeze nani Brian. Brian, wewe unahisi mpaka saa hizi WCB na Msondo Ngoma watakuwa kwenye hali gani?
Well, hapo lazima kutakuwa kuna mvutano, lakini ambacho kinatakiwa ni kukaa, wale wote ni watu wazima. WCB ni watu wazima na Diamond kama unajua anavyojulikana ni mtu mkubwa. Well, na ukiangalia bendi yetu yenyewe ni kubwa, although ilikuwa kimya kidogo, lakini mi naona wakikaa chini kwenye dawati moja wakaelewana, mambo yatakuwa super kuliko kuanza kuoneshana kwenye taarifa za habari and all that. Yani ni kusolve tu mambo chini ya kapeti, mambo yakawa vizuri.
Lakini pia Brian, unajua Zilipendwa ni kati ya ngoma kali sana ambayo imehit takriban miezi miwili, unajua?
Na najua.
Na Zilipendwa imependwa sana na vijana hata wazee, kwa sababu kuna vionjo ambavyo imegusa, na ndio maana ngoma ya Msondo Ngoma au Kukae imeamua kushtaki. Wamechukua melodi yao bila idhini ya wenyewe, unaelewa hilo?
Yeah.
Sasa tunataka tuone ni kwa vipi au inakuwaje mpaka Msondo Ngoma wameamua kufanya hayo maamuzi makali, maamuzi magumu. Kama nilivyokuambia hapo before, subscribe, like, gonga comment.
Wewe kama mtazamaji una maoni gani kuhusiana na madai ya Msondo Ngoma kwenda kwa WCB label? Tutakujulisha kila kitu kinacho updateiwa kuhusiana na hii habari. Anyway, usisahau
Wala usiache kutazama channel yako pendwa ya Top Motion. Mimi nilikuwa ni Rujaina Hamza ndani ya mjengo, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Tunakuishi siku njema.
ulikuwa na Braina Brighton. Take care.
Ya, unatazama Top Motion. Please usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.